Wapenzi watazamaji, mtu wa mwisho kabisa kuzungumza naye kwenye kipindi hiki ni mwenyeji wetu, msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi, ambaye atatueleza kidogo na kutupa rapa kuhusiana na mkutano huu na tutegemee nini wa Tanzania, kwa sababu kwenye mambo ya uendeshaji wa siasa wewe sasa ndio kama baba yetu na macho yote ni kwako. Kwa hiyo tueleze kidogo, tupe mrejesho sasa, mambo yamemalizika salama, una nini la kuachia Watanzania?
Labda niwaambie Watanzania tu kwamba tumefanya kikao ambacho kimechukua siku 3, tumekianza salama na naamini kabisa kimeisha salama, na sasa ndio kazi itaanza rasmi, kwa sababu hata yale maazimio yaliyotoka ni kwamba yana vipengele vingi sana ambavyo tutajazia jazia kutokana na kwamba mojawapo ya azimio ni kwamba mchakato uanze. Mchakato unapoanza una mambo mengi, yani kama unaandika mchakato ukaweka timu ya kujaribu kuweka list of activities, wanasema ile Gantt chart, yani ni vipengele vingi, ni hatua nyingi sana ambazo tutazifanya kukamilisha hilo.
Wapenzi watazamaji, hii ni kwa mara ya kwanza waandishi wa habari, jukwaa la habari, tumeshirikishwa pia katika mchakato huu. Ilikuwaje mkatushirikisha safari hii waandishi, na labda sasa kwa upande wa media mna mpango gani wa kutufanyia engagement ili tuingie katika hiyo kampeni ya utoaji elimu ya uraia kwa Watanzania?
Labda kwanza tuelewane kwenye hili.
Yes.
Kumbukeni Mheshimiwa Rais alisisitiza sana bila kumung'unya maneno akisema wananchi wote washirikishwe. Na napendaga kutumia jina ambalo waandishi wa habari mnapenda kulitumia, muhimili usio rasmi. Waandishi wa habari ni watu ambao wana mambo mengi wanayofanya na documentary ya nchi wanayo. Kwa hiyo mnaweza kukutana na mwandishi wa habari akakukumbusha hata jambo la miaka 5 iliyopita ambalo wengi mnakuwa mmeshalisahau. Lakini pia wana haki yao hata kwa mujibu wa katiba, ni wananchi kama wananchi wengine kushiriki katika hii michakato ambayo mwisho wake ni kwa maslahi makubwa ya taifa.